Anakwambia tulivyofunga goli wakasema goli letu ni la offside. Baada ya muda mfupi CAF wakalichagua kuwa goli bora la wiki. Refa kutoka Kongo akaonekana ameshindwa kumudu mchezo, akaonekana kutubeba Simba. Wiki mbili baadaye CAF akamteua kuchezesha mchezo ama mechi kubwa ya kuwania kufuzu kombe la dunia. Bwana, haya ni maneno ambayo amezungumza Ahmed Ally ambaye ni ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club wakati yupo kwenye interview na waandishi wa habari. Hakuzungumza sana, kupitia kwenye Instagram account yake ndipo alipoweza kuzungumza maneno haya. Sasa haya yote yanatokana na ule mchezo ambao ulichezwa dhidi ya RS BERKANE kuleta vurugu na vitu kama hivyo, refa vitu kama hivyo. Nadhani wengi tuliutazama mchezo ule na tunakumbuka kile ambacho kiliweza kutokea. Kabla sijaendelea zaidi, ni kuombe na nikukumbushe pia hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, ila pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Pia kumbuka kutufuatilia Instagram na Facebook tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Pia unaweza kuachia comment upande wa comment hapo chini tufahamu unatupata ukiwa wapi. Sasa Ahmed Ally kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno haya, naomba niyanukuu kama ifuatavyo. Anasema tulivyofunga goli wakasema goli letu la offside. Baada ya muda mfupi CAF wakalichagua kuwa goli bora la wiki. Refa kutoka Kongo akaonekana ameshindwa kumudu mchezo, akaonekana kutubeba Simba. Wiki mbili baadaye CAF akamteua kuchezesha mechi kubwa ya kuwania kufuzu kombe la dunia. Vurugu zilivyotokea uwanjani, tukaonekana Simba ndo chanzo. Walianza walinzi wetu wakaonekana hawajui kusimamia usalama. Wiki mbili baadaye CAF wametoa adhabu kwa waliofanya vurugu pasina hata onyo kwa Simba. Haya sasa, wasaidieni kulipa hilo deni, maana mmewaletetea sana. Sisi hao tunajiandaa na Gendarmerie. Hayo ndiyo maneno ambayo amezungumza Ahmed Ally, ofisa habari na mawasiliano ya klabu ya Wekundu wa Simba, Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Bwana, hii inawezekana ni kijembe fulani kwa watani zao wa jadi Yanga, unajua vitu kama hivyo. Si unajua Gendarmerie ndipo anapochezea Tuisila Kisinda, na pindi ambapo walipoweza kuwasili siku ile basi waliweza pia kupokelewa na wa mashabiki wa Yanga. Walienda pale airport wakampokea, picha nyingi, clips nyingi ambazo zilikuwa zinaruka sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mwisho anakwambia basi nendeni kawasaidieni kulipa lile deni. Bwana, hii ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada. Kile ambacho kinahusiana na michezo na tunaona ni sahihi kukusogezea, basi utakipata hapa hapa Talent Online TV. Nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Asante.